Kwanza kukubaliwa na Mungu. Tafuta kwanza kukubaliwa na Mungu. Tafuta kwanza kukubaliwa na Mungu. Msisitizo ni kwanza, kwanza, tafuta kwanza kabla ya kukubaliwa na watu wengine, lakini tafuta kwanza kukubaliwa na Mungu. Na lengo la somo mpaka tukifika mwisho, tuna lengo letu ni kubadili mtazamo wako. Kila jambo ufanyalo ulenge kujipatia kibali kwa Mungu. Katika kila jambo unalofanya, lolote lile, lengo lako liwe ni kujipatia kibali kwa Mungu. Na lengo la pili la somo ni kubadilisha mtazamo wako, uwe na mtazamo wenye kumfurahisha Mungu kwanza, kisha wanadamu. Msisitizo, kila mtazamo wako, kila unachofanya uwe na mtazamo wa lile unalolifanya, ulenge kumfurahisha Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari unaotuongoza wa somo letu ni mstari mmoja tu, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15. Kitabu cha Timotheo, Paulo anamwandikia mtoto wake wa kiroho. Alimpenda sana mtoto wake. Sasa alimpa hii tahadhari. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15. Neno linasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Nitaka hiyo A tu. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Hii ulio nayo kama umesoma sawa na mimi ni Biblia Maandiko Matakatifu. Natamani nikusomee Biblia nyingine. Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema. Huo mstari unasema jitahidi kupata kibali kamili mbele za Mungu. Jitahidi kupata kibali kamili. Huko amesema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa. Huyu anasema jitahidi kupata kibali kamili mbele ya Mungu kama mfanyakazi ambaye haoni haya juu ya kazi yake. Msisitizo wetu wa somo letu ni kujitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu, au kujitahidi kupata kibali kamili mbele za Mungu. Ni waraka ambao Paulo anamwandikia mtoto wake Timotheo ambaye ameokoka. Timotheo alikuwa ameokoka kama sisi. Swali ambalo nilikuwa nalo, Biblia yangu inaniambia mtu akiokoka anakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Maana yake mbele za Mungu mimi ni mpya, sio yule tena wa zamani. Na Biblia yangu inaniambia nikiokoka, ukisoma ile Yohana 1:12 anasema unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa nimeokoka, nimekuwa mtoto wa Mungu. Sidhani kama mzazi yoyote anaweza akamfukuza mtoto wake nyumbani kama mtoto hajafanya kitu chochote. Maana yake nimeokoka, niko salama, ni mzima, ni mzuri mbele za Mungu. Mungu amenisafisha, Yesu amenisafisha kwa damu yake, sina dhambi, ya kale yamepita. Swali langu nilokuwa nalo katika huu mstari ambao Paulo anamwandikia Timotheo. Sasa we Paulo, Timotheo mwanao ameokoka. Timotheo tena ni mtumishi, umemkabidhi kanisa. Maana yake umemwamini mpaka umemkabidhi lile kanisa alichunge. Inakuwaje unaanza kumwambia ajitahidi kujionyesha amekubalika mbele za Mungu? Ajitahidi kujionyesha amepata kibali mbele za Mungu. Ameokoka. Maana yake kuokoka kunanitosha mimi kuwa na kibali mbele za Mungu. Ni kwa sababu mimi ni mtoto wake, nimepewa uwezo wa kufanyika mtoto wake, na ya kale yamepita. Maana yake mimi ni msafi mbele ya Mungu. Iweje tena umsisitize? Maana yake huo ulikuwa ni msisitizo, unamsisitiza kabisa, jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Kwa nini umwambie jitahidi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari huu ulinipeleka kujua kitu hiki. Kuokoka ni neema. Kuokoka ni neema. Neema maana yake ni kwamba hukufanya kitu chochote, hukujitahidi eti mpaka ukaokolewa. Hukuokolewa kwa sababu ya matendo yako mazuri. Hukuokolewa kwa sababu ya maombi yako. Hukuokolewa kwa sababu ulikuwa umefanya kitu fulani mpaka umeokolewa. Ile ilikuwa ni neema tu. Mungu mwenyewe kwa kupenda. Maana yake neema ni kufanyiwa kitu ambacho hustahili lakini unastahilishwa. Uliokolewa, ulikuwa hustahili wewe, ukastahilishwa. Maana yake ulikuwa huna kibali mbele za Mungu, ukapewa kibali cha kuokoka. Maana yake Mungu Mwenyewe kwa kupenda alikufanya uokoke. Sasa kuokoka ni kitu tofauti. Maana yake unapookoka ni hatua ya kwanza tu ambayo ni neema ya Mungu peke yake ndio imekufanya uokoke. Ukishaokoka lazima uingie kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili ni kujitahidi kuonyesha umekubaliwa na Mungu. Hatua ya pili ni kutafuta kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki kibali ni sio kwamba tofautisha, akikufanyi uokoke. Ushaokoka tayari kama Timotheo, umeshaingia katika zizi la Yesu kama Timotheo. Sasa hatua inayokufanya unatakiwa uifanye ni kuonesha sasa tena, jitahidi kuonyesha. Maana yake lazima ujionyeshe mbele za Mungu ili Mungu akukubali, ili Mungu uwe na kibali mbele za Mungu. Paulo alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha ujitahidi kwa bidii, kwa jitihada, kwa nguvu zako binafsi, kujali na kwa nidhamu ya hali ya juu, kujali na kufanya kazi ya Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msisitizo wa Paulo ulikuwa ni hivi, anaposema jitahidi, alikuwa asemi hujaokoka, alikuwa asemi huendi mbinguni, alikuwa asemi umetenda dhambi, alikuwa asemi umefutwa kwenye kitabu cha uzima. Alikuwa anasema kuna hatua ya pili mwanangu Timotheo unatakiwa ifanye. Hatua ya pili, kupata kibali mbele za Mungu. Kibali cha nini? Cha huo utumishi wako. Kibali cha nini? Cha hiyo kazi unataka kuifanya. Kibali cha nini? Cha kulitumia hilo neno ambalo nimekupa katikati ya kanisa nililokupa ulichunge. Na alikuwa anachomaanisha ni nini? Ajionyeshe kwa kujali na kwa nidhamu ya hali ya juu katika kuifanya kazi ya Mungu. Kwa sisi maana yake Paulo anatuambia kwamba tujionyeshe kwa kujali na kuwa na nidhamu ya hali ya juu kufanya kitu chochote cha Mungu. Maana yake mimi na wewe baada ya kuokoka, hatua inayotufata tufanye ni hatua ya kujali na kwa nidhamu ya hali ya juu kufanya jambo lolote linalohusu Mungu. Jinsi tunavyojali, jinsi tunavyofanya kwa nidhamu ya hali ya juu, sio nidhamu ya chini, ya nidhamu ya hali ya juu inatupelekea kupata kibali mbele za Mungu. Tusipofanya kwa nidhamu, tusipofanya kwa kujali, maana yake tutakosa kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yake kuokoka ni kitu kingine, lakini kupata kibali ni kitu kingine. Kuokoka sihitaji kufanya kitu chochote mimi, ni neema ya Mungu. Lakini kupata kibali kunanihitaji mimi nifanye kitu ili nipate kibali mbele za Mungu.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapataje kibali mbele za Mungu? Unapataje kibali mbele za Mungu? Cha kwanza, kwa kutenda vema. Unapata kibali kwa kutenda vema. Kwa kutenda vema. Sijasema kutenda mema, kutenda vema. Maana yake kuna namna ambayo baada ya kuokoka Mungu anataka tuishi. Hiyo namna ndio inayotupelekea tupate kibali mbele zake. Kibali cha kutufanya tuendelee kufanya vitu vingine, kibali cha kutufanya tusonge mbele, kibali cha kutufanya tuendelee na mambo ambayo tunapaswa kufanya na Mungu, tukufanya mbele za Mungu. Na tunapataje hicho kibali mbele za Mungu? Tutakapoishi maisha ya kutenda vema. Tutazame ule Mwanzo sura ya 4, kutenda vema, sijasema mema. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Kuna tofauti kati ya kutenda mema na kutenda vema. Ili upate kibali lazima utende vema. Mwanzo 4 mstari wa 7 unasema hivi. Naomba nianze mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Sijui kama Biblia yangu Kiswahili changu kimeandika kama nini. Imeandika vema, imeandika mema. Imeandika vema, eh? Kwa hiyo Mungu anamwambia Kaini, kama ukitenda vema hutapata kibali. Kumbuka Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha umepata kibali mbele za Mungu. Maana yake ili upate kibali mbele za Mungu lazima utende vema. Mema na vema ni vitu viwili tofauti. Mema ni matendo yoyote mazuri ambayo yanakubalika mbele za macho ya wanadamu, ambayo mwanadamu mwenye akili timamu anapasa kufanya. Jambo lolote ambalo mwenye akili timamu anapasa kufanya, akilifanya inavyotakiwa mbele za wanadamu, linaitwa mema.
Mfano, kwa nini umevaa nguo leo ulipokuja kanisani? Kwa nini umevaa nguo? Ni tendo jema, umefanya mema. Mema umejisitiri kwa ajili ya kutowasumbua watu wengine, ili usiharibu halaiki ya watu wengine wakakosa usikivu kanisani. Kwa umeamua kuvaa nguo, umetenda matendo mema. Vema na mema ni tofauti. Kumbuka, mema ni pale tu mtu mwenye akili timamu anapaswa kufanya hicho kitu. Mtu mwenye akili timamu. Kwa nini mtu akitukana tusi watu wote mnafanya? Kwa nini mnafanya hivyo? Tusi sio tendo jema, sio matendo mema. Kwenye akili timamu hataki kutukana. Kwa nini ametukana? Ndio maana mnasikitika. Lakini tunaposema vema, maana yake sawa sawa na maelekezo uliyopewa. Ukishasikia tu neno vyema au vema, ni sawa sawa na maelekezo. Huwezi ukafanya vema kama hakuna maelekezo. Vema inakuja tu kama kuna maelekezo yaliyotolewa. Nikikupa mfano utanielewa, ambao angalau wote tumesoma mpaka darasa la 7. Si unakumbuka mwalimu ukifanya vizuri anakuandikia vema? Wangapi mnakumbuka hilo neno? Ehe, tulikuwa tunaandikiwa nini? Vema. Kuna wakati mwanafunzi mmoja anaweza akapata 80, mwalimu asimwandikie vema. Mwingine akapata 60, akamwandikia vema. Mlikutana na hicho kitu? Maana yake ni kwamba mtihani niliotunga au maswali niliyotunga kwa maelezo niliyokuwa nawafundisha, wewe uliyepata 80, huu mtihani kwako ulikuwa mwepesi sana, ulitakiwa upate 100. Maana yake ukusikiliza maelezo yangu inavyotakiwa, sikupi vema. Huyu wa 60, kwa jinsi ninavyoipima akili yake kila siku tunapokaa darasani, kila nikimfundisha anapataga 30, 40. Leo kapanda mpaka 60. Yaani huyu kanisikiliza vizuri, vema. Umeelewa? Vema maana yake lazima kuwe na maelezo, maelekezo umeyafanya sawa sawa na ulivyoelekezwa, ndio inaitwa vema. Ukifanya tofauti sio vema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwa Kaini. Kaini anaambiwa, Mungu anamwambia kama ukitenda vema hautapata kibali. Anachomwambia Kaini, nimeongea na Habili juu ya kutoa sadaka, nimeongea na wewe juu ya kutoa sadaka, kila mtu nimempa maelekezo yako. Sasa wewe usimkasirikie Habili kwa sababu amefanya vema, amefanya sawasawa na maelekezo niliyompa. Usiende kumwangalia Habili, achana na Habili, rudi kwenye maelekezo niliyokupa, fanya sawasawa na maelekezo niliyokupa. Ukifanya sawasawa na maelekezo umefanya vyema. Kwa shida ya Habili, ya Kaini ilikuwa ni kutofuata maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema alipata wapi maelekezo? Ukisoma Waebrania anasema kwa imani Habili alitoa sadaka iliyo njema. Kwa imani. Imani chanzo chake ni nini?
Kusikia.
Maana yake walisikia juu ya sadaka. Walisikia. Mungu alisema nao kwenye ndoto sijui. Biblia haijatuambia. Alisema nao aliyotokea kama wingu sijui. Maana yake wanaposema kwa imani, maana yake walisikia. Kaini alisikia, Habili alisikia. Habili alifanya sawa na maelekezo. Kaini hakufanya sawa na maelekezo. Ndio maana nasema nafasi unayo, dhambi na kunyemelea, ili uishinde hiyo dhambi, rudi kwenye maelekezo. Unayo nafasi ya kutengeneza vizuri. Fuatilia maelekezo yote niliyokupa. Ukifuatilia ile maelekezo umefanya vyema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunarudi. Kumbuka hiyo mwanzo tuliosoma. Anasema ukitenda vyema hutapata kibali. Maana yake kinachokupa kibali ni kutenda vyema. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokupa kibali ni kutenda vyema. Vema nimekwambia sawasawa na maelekezo uliyopewa. Maana yake ni kwamba unaweza ukatenda mema na usitende vyema. Kwa nini? Nikupe mfano. Wangapi huwa tunatoa sadaka? Wote tunatoa sadaka. Swali langu, wote mnatoa sadaka sawasawa na maelekezo? Wakina Kaini wako wangapi? Kaini alifanya matendo mema. Matendo mema yapi? Ya kwenda kutoa sadaka. Maana yake angekuwapo wachungaji kipindi kile, angesema jamani, tumpigie makofi Kaini ametoa sadaka, amefanya kitendo kizuri cha kutoa sadaka. Lakini mbinguni kumewekwa X. Kwa nini X? Hukufuata maelekezo. Kadhalika na sisi, ni mara ngapi tumesemeshwa juu ya sadaka? Ni mara ngapi Tumesemeshwa. Oh, ngoja niwape mfano. Hivi ukipata shilingi 1,000, fungu la kumi ni shilingi ngapi?
100.
Shilingi 100. Wazee wa kanisa msinijibu mnaohesabu sadaka. Kwenye bahasha zile mshakutanaga na 100 hata siku moja? Msinijibu. 100 inaenda wapi? 100 inaenda wapi? Ndicho Mungu alichokupa 1,000. Maana yake lazima itoke shilingi ngapi? 100. Ndicho alichokupa. Yale ni maelekezo kamili ya fungu la kumi. Nikikupa 1,000 toa shilingi 100. Wengi ikitolewa shilingi 1,000 tunapiga shilingi 100. Tunasubiri pale panapokuwa pakubwa. Na mbaya zaidi pakiwa pakubwa zaidi, ukipata milioni 5 ni wachache wanaoleta 500,000. Watasema wataniona kanisani nina hela nyingi. Umeelewa? Tumetoa matendo mema. Na baba mchungaji ni kazi yake. Mungu awabariki wachungaji. Mtatubariki sana, lakini mbingu, sina ugomvi na baba mchungaji, wamewekwa kwa ajili ya hicho, kutamka baraka kwa ajili yetu. Kitabu cha Hesabu kinawaambia wabarikini watu wangu hivi, ni wajibu wao kutubariki, lakini mbingu imeweka X. Umetenda mema lakini hujatenda vyema. Umetoka hapa nimetoa sadaka, lakini mbinguni huna kibali. Mbinguni huna kibali. Unarudi mimi kanisani, mimi ndo natoa mafungu ya kumi mengi. Mbingu inakwambia wewe, nilikupa, ulitoa sawa, nilikupa milioni 1 ukatoa 100,000. Siku ile nilikupa shilingi 1,000, mbona hukutoa? Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na maelekezo. Nakumbuka wakati niko kazini, wakati najifunza hii kupata kibali, ulinisumbua sana mstari. Jitahidi kuonekana umekubaliwa. Nikaa nazidi kujitakasa kwenye wokovu wangu, bado mstari unarudi, nikajua bado sijavuka. Siku moja Roho Mtakatifu, niko kazini, kuna mtu akaja akaniambia, akanifuata, aise, akaniita kwa cheo nilichokuwa nacho ofisini, sitaki kukisema. Unajua, yani nimejisikia nikupe hela ya soda. Akatoka tu alikotoka, naomba nikupe hela ya soda. Akanipa hela ya soda. Aliponipa shilingi 20,000, alivyoondoka, Roho Mtakatifu akaniuliza, fungu la kumi langu liko wapi? Nikabisha, hii sijaifanyia kazi, hii si ni ofa tu ya chakula. Wangapi wa mnajifariji kama mimi ninavyojifariji? Hii si ni ofa tu ya chakula. Fungu la kumi ni katika kile nilichokifanyia kazi. Hiki sijakifanyia kazi. Mtu kaniletea tu chakula cha mchana na nikaipiga yote. Lakini hukumu iliyokuwa ndani yangu ilikuwa kubwa mna mfano. Na nikajifariji Mungu, sasa si nimepata hii hela niliyofanyia kazi ni kubwa zaidi. Mungu, hii inafaa kwa fungu la kumi. Akawa na ile 20,000, anaitaka ile 2,000 tu. Hii hapana, hii sina shida, ile kule, ile kule ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu toka nilivyojifunza hapa nikawa mwalimu kwa wengine. Hata kama ukipewa ofa, ndicho ulichopewa na Mungu, mpe cha kwake. Yeye ndio aliyemnyanyua yule mtu kutoka alikotoka ili aje kukupa wewe ofa ya chakula mchana. Anajua aliko kumtoa, nayo hiyo mpe Mungu cha kwake. Nimekupa mfano tu wa sadaka, kutenda vyema mfano wa pili. Ni wangapi tunakuja kutoa sadaka, hasa wanandoa? Wanandoa tupungiane mikono namna hii. Naomba tupungiane wanandoa. Tunakuja kutoa sadaka hapa huku tumenuniana nyumbani. Biblia inatuambiaje juu ya sadaka? Inatuambiaje maelekezo? Ya kwamba ukisoma mwenyewe Mathayo 5:23 mpaka 24, anasema patana na ndugu yako kabla hujaenda kutoa sadaka. Patana na ndugu yako kabla hujaenda kutoa sadaka. Tunatoa sadaka hapa, wakina baba, mtu mubarikiwe kutubariki. Wanaendelea kutubariki, lakini mbinguni inasema ex, uliyelala naye kitanda kimoja umemnunia, hiyo sadaka unaipeleka wapi? Haya, tutoke wanandoa. Wangapi mnatoaga sadaka mmenuniana huko nyumbani? Hii haihusu wanandoa tu. Nimetoa mfano wanandoa ambao kila siku naishi wanatoka asubuhi wanakutana jioni. Maana yake kuna maelekezo tunapewa, lakini tunafanya, tunatenda mema, hatutendi vema. Ndio maana tunakosa kibali. Ndio maana watu wengi wana maswali. Nimetoa sadaka mara nyingi, mbona sioni sadaka yangu, matunda ya sadaka? Sadaka ilipigwa X kama ya Kaini, mbinguni haipo. Na Mungu analitazama neno lake. Maana yake alitoa maelekezo, maelekezo hayakufanyiwa. Akirudi kuchunguza haoni neno lililofanyiwa kazi, amepiga X. Wewe umekazana tu huku mbinguni, huku nimefanya sana, mbingu imepiga X. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano. Nazungumzia ukitenda mema na kutenda vyema. Kinachokupa kibali ni kutenda vyema. Mara ngapi umemlilia Mungu? Mungu, hali yangu ya uchumi imenichosha. Hii nazungumza kwa sababu kila mtu anapitia hiyo kitu.
Mungu, hii hali ya uchumi naomba uniinue. Mungu naomba uniinue. Mungu naomba uniinue. Mungu kakutokea, mwanangu, fanya kitu fulani. Kile kitu baada ya kufanya, umefanya sawa na maelekezo? Nilikutana na mtu, yeye Mungu alimuinua, lakini kila siku ni kulaumu. Nisingekuwa na hii kazi mbaya mbaya, asingekuwa mzazi. Nisingekuwa nafanya hii biashara ndogo, asingekuwa mume wangu. Nisingekuwa nafanya hivi. Mungu ndiye amekwambia fanya hiyo biashara, amekupa maelekezo. Katikati ya maelekezo umebaki kulaumu. Umebaki unalaumu wengine, umebaki unabebesha wengine mizigo. Mungu anabaki anakushangaa. Maelekezo yangu ungefanya vema, usingemtazama aliyekukwamisha. Wewe unamtazama Habili kwamba amekukwamisha, sio Habili. Ni Mungu amekuja kwa kipindi hicho, amekutokea kwa maelekezo hayo. Kazana na maelekezo, achana na Habili, ng'ang'ana na kile Mungu alichokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Manake hata biashara yako haisongi mbele kwa sababu ndani yako umebeba lawama. Mimi nisingekuwa nafanya hii biashara ya mamalishe, asingekuwa baba kunisomesha. Mimi nisingekuwa hivi, asingekuwa mama kutonisomesha. Mimi nisingekuwa, huu sio wakati mimi nisingekuwa. Huu ni wakati wamepewa maelekezo gani? Fanya maelekezo. Acha lawama ndani yako. Mungu anakataza kulaumu. Beba kile ulichoelekezwa, songa nacho mbele. Unaposonga nacho mbele, maana yake unajitafutia kibali mbele za Mungu. Unajionyesha umepata kibali mbele za Mungu. Kumbuka anamwambia ulitumie vizuri neno la Mungu. Neno la Mungu maana yake kila maelekezo yanakuja ndani yako uyatumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipengele cha kwanza ni hicho kwamba tenda vema. Tenda vema. Si unamkumbuka Musa? Si unamkumbuka Musa? Musa alitenda mema kuwatolea wana wa Israeli maji. Alitenda mema lakini hakutenda vyema. Alikosa kibali. Alitenda mema kuwatolea maji lakini hakutenda vyema. Unaniambia mwalimu, kwa nini unasema hivyo? Mungu alimwambia chukua fimbo ukusanye watu, nenda kwenye mwamba kauambie. Yeye akawaambia watu kwa maneno, akaenda kwenye mwamba akapiga. Unanielewa maelekezo? Utasoma mwenyewe Hesabu. Utasoma Hesabu. Kitabu cha Hesabu 20 mstari wa 7 mpaka 12. Anamwambia Mungu. Mungu anamwambia Musa, chukua fimbo ukusanye watu ukauambie mwamba. Maana yake maelekezo aliyokuwa nayo, tumia fimbo kukusanyia watu, tumia maneno kuambia mwamba utoe maji. Yeye akatumia maneno kukusanya watu, akatumia fimbo kupiga maji. Wasomaji wa Biblia si mnaelewa kilichofuata? Hakuiona nchi ya ahadi, alikosa kibali. Kilichomkosesha kibali nini? Alitenda mema kuwapa maji, lakini mbingu ilipiga X, hujatenda sawa na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Napata shida na kujawa neno. Hiki naomba nisikae kwa sababu kujawa neno inaambatana na kutenda vyema. Huwezi kutenda vyema kama hujajawa neno. Huwezi kutenda vyema kama neno la Mungu aliko ndani yako. Hapa naomba utasoma, najua swala la neno tumefundishwa sana, lakini kikubwa cha kukufanya upate kibali mbele za Mungu, kuishi na kutembea sawa sawa na neno la Mungu. Uishi kama vile Mungu anavyotaka. Maneno ya Mungu yakawe kwa wingi ndani yako. Kitu cha tatu, roho ya unyenyekevu. Roho ya unyenyekevu. Kinachokupa kibali mbele za Mungu ni roho ya unyenyekevu. Nitasoma Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5b. Petro wa kwanza sura ya 5. Kinachokupa kibali ni unyenyekevu. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5b. Nitasoma wote wa 5, lakini msisitizo wangu ni mstari wa 5b. Anasema hivi: hivyo hivyo vijana watiini wazee, naam nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu, jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Naomba twende turudi nyuma kidogo, Yakobo. Yakobo 4:6. Yakobo 4:6. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Anasema hivi 4:6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Pale huwapinga wenye kiburi, hapa huwapinga wajikuzao. Naomba twende tena turudi nyuma tusome Mithali 3 mstari wa 34. Mithali 3:34. Alafu tufafanue yote kwa pamoja. Mithali 3 mstari wa 34.
Mithali 3:34 inasema hivi. 3:34. Neno la Mungu linasema, hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Huwadharau wenye dharau. Kuna tabia tatu hapa zimesemwa. Kuna tabia ya dharau, kuna tabia ya kujikuza, kujikweza na kujivuna, kuna tabia ya kiburi. Dharau ni nini? Dharau ni hisia za ndani ambazo mtu anakuwa nazo za kujilinganisha na wengine. Kujilinganisha na wengine. Alafu akishajilinganisha kwa mtazamo wake anajiona hakuna anayeweza kumfikia yeye. Ni ndani kwa ndani. Anajilinganisha. Sasa sijui vigezo anaweza akatumia kujilinganisha. Anaweza akajilinganisha kifedha, anaweza akajilinganisha kihuduma, anaweza akajilinganisha kiwokovu, anaweza akajilinganisha kwa namna yote. Alafu akishajilinganisha anajiona kwamba hanifikii, hawezi kuwa sawa na mimi. Akadharau kitu cha mwenzie, anakishusha kitu cha mwenzie, anakiona hakina thamani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna kujikuza. Kujikuza ni hisia za ndani na zenyewe ambazo huwa zinazaliwa baada ya dharau. Baada ya kudharau sasa, ikiendelea dharau, inakuja hatua ya kujikuza. Mimi niko juu, hakuna anayenifikia. Ndani anajiambia ndani, mimi niko juu, hakuna anayenisikia, anayenifikia. Kwa anajiona yeye ni bora, au hicho kitu alichonacho ni bora, au ana heshima kubwa kuliko mwingine. Sasa inategemea ni kwenye utajiri, ni kwenye elimu, kwenye kitu chochote. Anajikuza kujiona kwamba yeye ni bora. Alafu kuna kiburi. Kiburi ni majivuno yaliyopitiliza. Sasa ukapita kote huko unaenda kuangukia kwenye kiburi. Sisemi kiburi cha uzima, nazungumzia kiburi. Kiburi ni hali ya majivuno yaliyopitiliza, hali ya kujiona bora zaidi kimawazo, kimatendo, kwamba hakuna mwingine awezaye kukufikia au kukukosoa. Hakuna anaweza kufikia au kukukosoa. Sasa tumesoma Mithali, anasema hakika yake huwadharau wenye dharau. Maana yake ni kwamba mimi ninapokudharau wewe, Mungu ananidharau mimi. Ndio Mithali anachomaanisha. Sasa kama Mungu amenidharau, nina kibali kwake? Mimi ninavyozidi kuishi na wewe kwa dharau, ndivyo na yeye anavyozidi kuishi na mimi kwa dharau. Maana yake kama nilitakiwa kusonga mbele, ananishusha chini, sikasha nidharau, napata wapi nguvu?
Amina.
Na ndio shida tulionayo ndani ya kanisa. Walokole tumejaa dharau. Nimesema dharau ni ndani kwa ndani, hata kama kwa nje ubarikiwe mpendwa, ndani umenitazamaje? Ndani umenionaje? Mungu atazami nje, anatazama roho. Roho iliyojaa dharau na yeye anaidharau.
Amina.
Na akisha kudharau maana yake huna kibali. Haya, anakuja tena Yakobo anasema huwapinga wajikuzao. Maana yake wewe ni kujikuza tu, mimi ni bora kuliko wengine. Samahani, naomba nisitoe mfano huu, mtanisamee waimbaji. Na huwa nakuwa na ujasiri wa kutoa mfano kwa sababu mume wangu ni mwimbaji. Wale wapiga vyombo, mume wangu ni mpiga vyombo, anayenielewa. Wapiga keyboard huwa wanakuja kwa kuchelewa, lakini mume wangu afanyage hivyo. Sasa ni hamna vyombo. Wao wanakuja kwa kuchelewa. Hasa walimu pia, wapigaji keyboard, walimu, yani wanakuja kwa kuchelewa. Sasa umpate na yule mwimba solo, mwimbishaji yule, kipindi kinaanza saa 10 anakuambia wimbo tuliochagua Jumatano, leo Jumamosi hawawezi kuimba pasipo mimi, mimi ndio mwimba solo. Kwa hiyo wenzia tuendelee na maombi, tuendelee na maombi wakati tunamsubiri mwimba solo. Yale maombi hayakuwepo kwenye ratiba, ratiba ilikuwepo ni kuimba. Sasa wanajikaza kuimba, kuendelea na maombi wakimsubiri mtu aliyejikuza kwamba mimi hakuna anaweza kaimba bila mimi, lazima wanisubiri. Na kweli tutakusubiri kwa sababu ndani yetu kuna unyenyekevu, lakini mbele za Mungu umepata kosa kibali.
Amina.
Hata ukaja ukatuimbishia vizuri, umekosa kibali. Nimetoa mfano wa waimbaji. Sasa na wewe kanisani ni mara ngapi umekuwa ukijikweza? Huwa napenda kuuliza hilo swali. Napenda kuuliza hilo swali. Sunday school inaanza saa ngapi? Saa 3? Wewe unafika saa ngapi? Tuache pengine leo bahati mbaya. Kila Jumapili unafika saa ngapi? Kabla ya Sunday school kuna nini? Nani anatakiwa kuomba? Huji Sunday school kwa sababu kinachofundishwa, aliyesimama mbele kufundishwa ameokoka juzi juzi tu. Mimi ni mlokole wa siku nyingi. Umeelewa roho ya kujikweza eh? Umeelewa roho ya kujikweza eh? Nakumbuka mahali fulani nilikuwa nafanya huduma, kama niliwapa mfano unaomba nitumie. Kuna nimemaliza huduma tunasubiri semina, nilikuwa na semina. Kwa hiyo tunamalizia Jumapili. Tumefanya semina asubuhi, kwa Jumapili na nasubiri jioni nimalizie. Tukiwa tunasubiria watu waende nyumbani wale warudi. Kuna mchungaji mmoja alikuja pale kanisani, sio wa kanisa lile, lakini alisikia kuna semina, alikuwa afya yake sio nzuri kidogo, kwa akaona hawezi kwenda kanisani kwake, ni mbali, bora ahudhurie semina kwenye lile kanisa. Sasa tulianza naye semina Jumatano, tukaenda naye mpaka Jumapili. Hata Jumapili akasema nina afya nzuri, lakini nimetamani nimalize hii semina mpaka mwisho. Sasa tukiwa pale nje tumetengewa chakula, wale Wakristo wengine wameenda kula kwao. Akanifuata akaniambia, mwanangu, unachofundisha ni kizuri sana, nimekuelewa sana. Sasa mimi kwangu mimi huwa uniambia umenielewa hujanielewa hainisaidii kitu, kwa sababu sifanyi kazi kwako, nafanya kazi kwa aliyenituma. Unielewe usinielewe, aliyenituma amenielewa. Kwa ile sentensi haikunibadilisha chochote. Sasa nilitaka kinachofuata baada ya hapo. Sasa wewe uliokoka lini? Uliokoka lini? Sasa hakuna swali ambalo silipendi maishani mwangu kama niliokoka lini. Kwa sababu niliokoka lini halinisaidii. Linanitengenezea kiburi kwamba nina miaka mingi katika wokovu, nitaacha kupiga mbio inavyotakiwa. Kwa hiyo niliokoka lini, niliongoza sala ya toba lini, halinisaidii. Kinachonisaidia kesho natakiwa nifanye kitu gani? Nikamwambia baba, sikumbuki na sina mpango wa kukumbuka kwa sababu hainisaidii mimi. Kesho ndio inayonisumbua. Kesho ninafanya nini? Hicho ndicho kinachonisumbua. Wewe ukumbuki? Sasa kwa sababu ni mtu mzima na heshima na mafuta alionayo, nikaambia pengine, na ni kweli, sio kama naigiza. Hata ukiniuliza nikwambia nifanye kumbukumbu, sitaki kukumbuka, hainisaidii. Siku niliokoka hainisaidii, inaniletea kiburi na majivuno na kujikweza kwamba nina miaka mingi kwenye wokovu. Swali kesho nitakuwa nifanye nini? Kwa hiyo mimi nikamwambia baba, mimi sikumbuki, ila pengine miaka fulani, nikamtajia. Oh, kumbe wewe umeokoka hivi karibuni. Mimi niliokoka mwaka 72. Rohoni nikataka kumwambia baba, 72 hata mama yangu afikiri kubeba mimba yangu. Ningewezaje kuokoka mimi kwa mfano? Hata mama afikiri kubeba mimba. Nilikuwa bado hata sina kwenye mahesabu. Maana yake ni nini? Nafundisha, yeye anatafuta nimeokoka lini. Naendelea na semina, anatafuta anakosea wapi. Na akakiri, nilikuwa natafuta wapi utakosea. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tulivyo kanisani. Hatuji Sunday school kwa sababu anayefundisha aliokoka hivi karibuni. Anayefundisha hajui kufundisha. Simama wewe ufundishe tuone. Simama wewe ufundishe tuone. Kama dakika 10 zitakuwa sio nyingi kwako. Nakumbuka mara yangu ya kwanza kukaa madhabahuni nilipewa dakika 45. Dakika 5 nilikuwa nimeshakata kila kitu. Alafu zilizobaki tena nakifanya nini sasa? Ni neema ya Mungu. Usijaribu kujikweza. Usijaribu kujiona wewe, na ukiingia kanisani usijaribu kutafuta amekosea wapi. Wewe kama unaona hizo ni chua, weka pembeni, chukua ubwabwa, kula, ondoka nao. Mwacha tafuta mwenyewe mezani zile chuya. Wewe umekazana tu, amekosea wapi? Amekosea. Jinsi unavyotafuta makosa ndivyo roho ya kujikweza inavyopamba moto ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na anayejikweza Mungu anasemaje? Anamshusha. Alafu kuna ile roho ya kiburi. Roho ya kiburi ni yule mtu ambaye anasema siwezi kukosolewa na mtu yoyote. Wewe unaniambia kama nani? Wewe unaniambia wewe ni nani? Sio kutana na watu. Wewe unaniambia kama nani? Kuna mwingine hawezi kusema kwa kinywa chake lakini rohoni. Wewe unanikosoa kama nani? Wewe baba mchungaji unavyonikosoa, umesoma kama mimi kweli? Mama mchungaji umesoma kama nini? Kuna watu wana roho hizo. Yule aliyesimama eti mzee wa kanisa leo katuambia tusifanye hiki na hiki. Amesoma kwani? Kwanza na nyie neno la Kiingereza nataka Kiswahili. Kwanza hana Roho Mtakatifu nipe Kiswahili. Hajatembea kwingi kwingi, hana exposure, yani hajatembea kwingi, yani amekaa tu madale, hajui dunia inavyoenda. Achana naye. Kiburi, hutaki kukosolewa. Na Mungu anasema mwenye kiburi. Unajua bora utafute vita na shetani, ukorofishe vita na shetani, utakimbilia kwa Mungu, Mungu atakusaidia. Kwa sababu uzuri ukikorofisha na shetani, Yesu ndo anakuwa refari, na refari Yesu ana upendeleo. Hawezi kumpendelea shetani, anakupendelea wewe. Hata kama umekosea anapiga kipenga pi ili wewe upate pumzi, uvute pumzi uendelee tena kupigana. Akiona shetani anazidi pi, wewe unaendelea kutetewa. Maana yake ana upendeleo kwa sababu uko kwake. Sasa umekorofisha Na refari, nani atakaye kusaidia kwenye hiyo vita? Nani atakaye kusaidia? Maana yake anakwambia anakushusha. Biblia isemi Mungu anamtuma malaika akudharau. Ukiwa na dharau, yeye mwenyewe anakudharau. Yeye mwenyewe Mungu anakudharau. Hapa hamtumi malaika, hamtumi Roho Mtakatifu, hamtumi Yesu. Yeye mwenyewe anakudharau. Ambia subiri, nikikutuma Yesu na huruma, utaanza kuleta habari za msalaba. Hapa ni mimi mwenyewe namdharau. Haya, unapojifanya kiburi, ni yeye mwenyewe anakupinga. Anakwambia Yesu, nikikutuma wewe refari utapendelea. Nakupinga mimi mwenyewe. Inapofika swala la kujikweza, anakupinga yeye mwenyewe. Fikiria unapigana vita na Yesu, nani anayekusaidia? Kibali huna. Umeingia kwenye vita ambavyo ukishika biashara anapinga, ukiingia kwenye huduma anapinga, ukiingia kwenye hiki anapinga, kila unachoshika anapinga. Mwisho wa siku nasema nimerogwa. Hujarogwa. Yeremia 48 mstari wa 42, Mungu anamwambia Moabu, Moabu utaangamiza usiwe taifa tena kwa sababu ulijitukuza juu ya Bwana. Moabu ni ile taifa ambalo mfalme wao alimtuma Balaamu akalilaani taifa la Israeli. Yeremia 48:42. Hii ni habari za yule alituma akalilaani taifa la Israeli. Mungu amemkataza mara ya kwanza asikii, akamkataza mara ya pili asikii, mara ya tatu bado akaendelea kumtuma tu, endelea kutoa tu na endelea kulaani tu na masadaka akaendelea kutoa. Kilichofuata akasema hakutakuwa taifa. Maana yake alichomaanisha nini? Umejaribu kupambana na mimi na mimi ninakushusha na ninakupinga. Baba, ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Wewe ni Mungu uliyesema na kanisa. Mungu tusamehe. Tulipookoka tulifikiri tumemaliza safari. Tulipookoka tukajua mambo ya ufalme wako ni ya kucheza cheza tu, kwa sababu ni Mungu uliyejaa rehema na uliyejaa huruma. Ni kweli wewe ni Mungu uliyejaa rehema, umejaa huruma, lakini inapofika kufuata maelekezo yako, inapofika swala la kunyenyekea na unyenyekevu, maana yake yanipasa nifanye kama ulivyonielekeza. Lakini inafika mahali Mungu, tunapoambiwa vitu vya kwako tumechukulia vya kawaida tu, tumechukulia ni Mungu ambaye atatusamehe. Tunarudi na kukimbilia kwa machozi mengi, Mungu tusamehe, Mungu turehemu. Ni kweli wewe ni Mungu unayesema nirudieni mimi nami nitawarudia. Tunapoomba toba Mungu naturudia, lakini Mungu wewe ni Mungu unayesema itafika mahali utatupiga kwa sababu ya kutokukusikia. Kuna mahali tutakosa kibali kwa sababu hatujafuata na kufanya sawa na maelekezo yako. Kuna mahali Mungu tutafanya vita pamoja na wewe kwa sababu hatukuwa wanyenyekevu. Mungu ninaomba toba. Mungu ninaomba toba kwa ajili yangu pale ambapo ulileta maelekezo sikufanya vizuri. Ninaomba toba kwa ajili ya kanisa. Ulinipa maelekezo alikufanya vizuri. Ulisema na yule mama hakufanya, ulisema na yule baba hakufanya, ulisema na yule kijana hakufanya, wengine alifanya juu juu tu wala hakujali. Amefika mahali ana maswali magumu mbele zako. Mungu mbona umeniacha? Mungu mbona umenisahau? Akitazama neno linasema Mungu hawezi kumsahau mtu, Mungu hawezi kumwacha mtu kwa sababu amemchora kwenye vitanga vya mikono yake. Anaposoma hili neno, anapotazama maisha yake, anaona ameachwa. Kwa nini? Kwa sababu amekosa kibali mbele zako. Mungu ninaomba utusamehe. Baba ninaomba utusamehe. Jehova naomba utusamehe. Tusamehe kwa sababu tumekuwa wagumu wa kufanya maelekezo. Na wewe ni Mungu unayesema nyakati zimefika ukingoni, mwana wa Daudi anakuja. Mungu, tunaogopa siku ile Yesu asije akatukataa, Yesu asije akasema siwajui, kwa sababu tulikosa kibali mbele zake, kwa sababu hatukufanya sawasawa na maelekezo. Ni wewe Yesu unayesema kwenye kitabu cha Mathayo, niye mnaniita Bwana, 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 lakini hamfanyi maelekezo yangu. Mungu, tumekosa kibali kwa sababu hatufanyi maelekezo yako. Kila kitu tumekichukulia chepesi tu. Hali ya kujali ndani yetu haipo, hali ya kufanya kwa uaminifu haipo, hali ya kufanya kwa nidhamu haipo. Kila kinachoitwa cha kwako Mungu tunakifanya juu juu tu. Tuko tayari kuwa na nidhamu kwa Kaisari, lakini hatuko tayari kuwa na nidhamu kwako. Tuko tayari kuwa na nidhamu kwenye biashara zetu, lakini hatuko tayari kuwa na nidhamu kwako. Ni mara ngapi biashara zetu tumezifungua ndani ya muda unaotakiwa, lakini amani kwako tumekuja kwa kuchelewa? Ni mara ngapi tumejitahidi kutafuta elimu kwa ajili ya biashara zetu, lakini hatukutafuta elimu kwa ajili ya ufalme wako. Mungu ninaomba utusamehe. Baba, naomba.
Samehe kanisa lako. Mungu, samehe kanisa lako. Tumekuwa na maswali mengi, mbona kama vile Mungu amelisahau? Mungu hujatusahau. Tatizo tulilo nalo ni kibali. Tumepoteza kibali, hatutaki kuongeza kibali. Mwenzetu Timotheo aliambiwa, pamoja na utumishi wako Timotheo, kikubwa kikubwa, tafuta kwanza kwanza kibali mbele za Mungu. Sisi hatutafuti kwanza kibali mbele zako, sisi tunatafuta kwanza kibali mbele za wanadamu. E Mungu, ninaomba utusamehe. E Jehova, naomba utusamehe. Mfalme wa wafalme, naomba utusamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba niombe na ule mtu ambaye anasema, mwalimu, toka unafundisha mimi ni maisha yangu. Kwanza wanadamu wanikubali, alafu ndipo Mungu. Mimi natanguliza kwanza kutafuta kibali kwa wanadamu. Naomba niombe na wewe. Ndani yako, ni siri yako. Kila unalolifanya, watu watanionaje? Sio Mungu atanionaje. Swali linalokuja kwako, watu watanionaje? Ukishaona swali linalokuja la kwanza, watu watanionaje, maana yake unatafuta kibali kwa watu, sio kwa Mungu. Maana yake aliyeokoka lazima atafute Mungu atanionaje? Ninapofanya hili Mungu atanionaje? Naomba niombe na wewe. Yupo tatizo la wapendwa, anataka kumwangalia mwenzie. Kama hilo swali limekuwa likipita ndani yako, hiyo ndio shida ulio nayo. Maana yake unatafuta kibali kwa watu. Watu watanionaje? Hivi nikifanya hivi fulani atanionaje? Sio swala la fulani atakuonaje, ni swala la kujiuliza, nikifanya hivi Mungu atanionaje, sio fulani atanionaje. Na ukipata kibali mbele za Mungu, uwe na hakika utapata kibali mbele za wanadamu. Mungu hawezi ukapata kibali kwake asikupe kibali mbele za wanadamu.